La kwanza, maoteo yetu ya halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga tumejipanga kwa maana ya kutekeleza majukumu mbalimbali ndani ya halmashauri yetu ya manispaa ya Sumbawanga kwa mwaka wa fedha sasa 22/23. La kwanza, kama unakumbuka waandishi wa habari, kwenye vikao vyetu, kikao chetu cha kufunga mwaka tulikuja na mikakati mbalimbali. La kwanza tumeongeza mapato yetu ya ndani kutoka bilioni 2.2 na kwenda bilioni 3 mpaka bilioni 4. Mikakati yetu ni nini? La kwanza, watumishi kupitia mkurugenzi wamepita na kuhakiki vyanzo vyote vya mapato ambavyo viko kwenye kila kata. Kwa hiyo tutapita kule kusimamia chanzo kimoja hadi kingine. Lakini jambo la pili tumejipangia mikakati ni utoaji wa 10% ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tumejipangia, tunazo kata 19. Walau kila mwezi tutatoa kiasi cha shilingi milioni 18 kwa kata zote. Tumejipangia kuanzia mwezi huu, mwaka huu wa fedha, kuanzia mwezi huu wa 7 mpaka mwezi wa 12 walau tuwe tumezigusa kila kata. Kwa ndugu zangu, ni wito wangu kuhamasisha watu wachangie mapato ili tupate fedha tuweze kutoa mikopo. Lakini jambo la pili, katika mpango wetu ule tumetengeneza kwamba tutawapima watumishi kwa vigezo kuanzia ngazi ya kata lakini kwenda ngazi ya halmashauri. Sisi tumejiwekea hilo ili sasa tuone, je, yale matarajio yetu yanaweza yakatekelezeka kwa kuwapima vigezo. Vipo vigezo mbalimbali ambavyo na nyie mkipenda kama waandishi wa habari viko wazi, mnaweza mkaviona ili siku ya siku tuwatangazie umma. Kigezo cha kwanza ni ukusanyaji wa mapato, kigezo cha pili ni kusimamia ile mikutano ya kisheria, lakini pia urejeshaji wa mikopo na mambo mengine. Lakini ndugu zangu, kwenye jambo lingine ambalo sisi tumejipangia kama halmashauri kwa mwaka wa fedha 2022 ni utoaji sasa wa fedha kwenda kwenye miradi ya maendeleo. Tumeipa kipaumbele. Ukija kwenye ule mchanganuo wetu utaona tumejipangia katika ile 60% kila mwezi tuwe tunapeleka kiasi fulani kwenye miradi ya maendeleo. Kwa ndugu zangu, ile itatusaidia sisi kama halmashauri kujipima, lakini na wananchi watajua nini kinaendelea kwenye halmashauri yao.